Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi wamemkamata Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal kuhusiana na kashfa ya shilingi bilioni 2. Gavana huyo alikamatwa nyumbani kwake hapa Nairobi na kupelekwa kwenye afisi za EACC katika jumba la Integrity Center. Kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na hayo, basi tunaungana na mwanahabari wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika jumba hilo la Integrity. Hassan, hali iko vipi kwa sasa? Gavana huyo ameanza kuhojiwa ama ni kipi ambacho kinajiri?
Na Mwanahamisi tayari ameanza kuhojiwa kama tunavyojua sasa, manake tuliona wakiingia hapa baada yake kuondolewa nyumbani kwake asubuhi ya leo, na sio yeye peke yake ambaye amekamatwa na maafisa wa EACC, kwani katika taarifa ambao walitutumia hivi karibuni wanasema kwamba wamekamata miongoni mwa wengine maafisa kadha wa kadha ikiwemo gavana Moses Kasaine Lenolkulal na vilevile kabisa msaidizi wake Simon Etienne na spika katika kaunti ya Samburu Solomon Lampere pamoja na maafisa wengine wakuu katika idara mbalimbali za kaunti ya Samburu. Kumbuka kwamba kile ambacho kinazunguka ama kile ambacho kiko ndani ya sakata hii ni kima cha shilingi bilioni 2 ambazo zinakisiwa kufujwa katika njia moja au nyingine katika kaunti hiyo. Hii ni kufuatia maafisa hawa, kile ambacho EACC inasema kwamba maafisa hawa walifungua makampuni bandia na wakazikabidhi kandarasi mbalimbali ambazo kandarasi zenyewe zimefuja takriban kima cha shilingi milioni 700, na vile vile kabisa hakuna chochote ambacho kilifanyika katika kandarasi hizo, na zile ambazo zimefanya kazi japo kidogo na hazijamalizika ni kampuni ambazo zimefuja kima cha shilingi bilioni 1 kulingana na EACC. Ndiposa basi maafisa hao wameweza kukamatwa na vile vile kabisa kuletwa katika kaunti hii ya Nairobi. Kumbuka sio tu nyumba yake ya Nairobi ambayo iliweza kufanyiwa msako, bali pia nyumba yake katika kaunti ya Samburu ambapo kunadaiwa kuna pesa nyingi sana ambazo ziliweza kupatikana katika nyumba hiyo. Kwa hiyo tunasubiri hapa, bado anaendelea kuhojiwa, mawakili wake wamefika na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Samburu pia vile vile kabisa wamefika kuwa tu na yeye ili kuonyesha kumuunga mkono wakati huu ambapo anafanyiwa uchunguzi huu ambao unaendelea kwa sasa. Kabla ya kufikishwa mahakamani, anakuwa ni mwenye kuhojiwa katika eneo hili, na tunataraji kwamba watakapotoka hapa, ima atakuwa anapelekwa mahakamani ama atakuwa anazuiliwa zaidi ili uchunguzi kuweza kufanyika.